Kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Marekani na mwenzake wa Russia wakubaliana kuongeza mkataba wa kihistoria wa mpango wa nyuklia. Rais wa Tanzania John Magufuli aitaka Wizara ya Afya nchini humo kuwa makini na chanjo ya ugonjwa wa COVID-19. Mamia ya watu wakwama katika wilaya ya Buzi, Msumbiji, wakisubiri kuondolewa baada ya kuathiriwa na kimbunga Eloise. Siku nyingine tena, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tutaungana na waandishi wetu kutoka maeneo mbalimbali kutuarifu yale yanayojiri katika ulimwengu. Lakini hivi sasa basi tunaanza na taarifa kwamba kwa mara ya kwanza tangu kuapishwa kuchukua uongozi, Rais wa Marekani Joe Biden amezungumza na Rais wa Russia Vladimir Putin akikubali kuongeza mkataba wa kihistoria wa mpango wa nyuklia, wakati akieleza wasiwasi wake kuhusu kukamatwa kwa mpinzani wa kisiasa Alexei Navalny pamoja na kampeni ya ujasusi ya mtandao wa Moscow na kuwepo wanajeshi wa Marekani Afghanistan. Maafisa wawili waandamizi wa Biden wamesema. Wakati huo huo, Biden na Putin wamekubaliana kwamba Russia na Marekani zikamilishe ongezeko la miaka 5 ya mkataba wa nyuklia kabla haujakamilika mwezi Februari. Maelezo kutoka Kremlin yanaonyesha viongozi hao kuridhika dhidi ya kubadilishana maelezo ya kidiplomasia ambayo yamefungua mlango na kuharakisha kuongezwa mkataba wa mpango ambao ulifikiwa mwaka 2010 kuhusu kuboresha masuala ya nyuklia kwa nchi zote. Hapo awali mashauriano ya kuongeza muda wa mkataba wa nyuklia yalivunjika mwaka jana wakati utawala wa Trump uliposisitiza kwamba China iingizwe katika mkataba huo. Na Rais Joe Biden jana ametangaza mpango kwa Marekani kununua dozi za chanjo za ziada milioni 200 za COVID-19 wakati akiboresha juhudi zake za kuhakikisha Wamarekani wengi zaidi wanapatiwa chanjo. Akizindua mkakati mpya wa kuboresha ununuzi wa chanjo na kuzigawa ili kuwalinda takriban Wamarekani milioni 300 ifikapo mwisho majira ya joto mwaka huu. Hadija Riami anaripoti zaidi.
Biden alitangaza ongezeko hilo la usambazaji wa chanjo katika majimbo pamoja na habari kwamba serikali kuu itanunua dozi za ziada milioni 100 kati ya chanjo mbili za virusi vya korona ambazo zimethibitishwa. Huku ununuzi ukiwepo, White House itakuwa na uwezo wa kugawa chanjo za kutosha katika majimbo ili takriban watu milioni 300 wapatiwe chanjo.
But the brutal truth is, it's going to take months before we can get the majority of Americans vaccinated. Months. In the next few months, masks, not vaccines, are the best defense against COVID-19.
Lakini ukweli ni kwamba itachukua miezi kadhaa kabla ya kuhakikisha Wamarekani wengi zaidi wamepatiwa chanjo. Katika miezi michache ijayo, barakoa na sio chanjo ndiyo njia mahsusi ya kujikinga dhidi ya COVID-19.
Experts say that wearing masks now until April would save 50,000 lives who otherwise would pass away if we don't wear these masks.
Wataalamu wanasema kuvaa barakoa hivi sasa mpaka mwezi April kutaokoa maisha ya watu 50,000 ambao vinginevyo watafariki kama hawatavaa barakoa.
That's why I'm asking the American people to mask up for the first 100 days. I've issued an executive order requiring masks on federal property and
Uhaba umeonekana kwa kiasi kikubwa sana katika maeneo ya utoaji chanjo kote Marekani, kiasi cha maelfu ya watu waliokuwa wamepewa ahadi ya kupatiwa chanjo hawakuweza kutimiziwa ahadi zao. Biden ameahidi kuboresha kwa kiasi cha asilimia 16 katika ugawaji wa chanjo katika majimbo kwa kipindi cha wiki 3 zijazo. Utawala umesema unapanga kununua dozi nyingine milioni 100 kutoka kampuni za kutengeneza dawa za Pfizer na Moderna kuhakikisha kuwa ina chanjo za kutosha kwa kipindi kirefu. Chanjo zaidi inatarajiwa kuwepo kama wanasayansi wa serikali kuu wataidhinisha dozi moja kutoka Johnson and Johnson, ambapo inatarajiwa kuomba uidhinishaji wa dharura katika wiki zijazo.
Despite our best intentions, we're going to face setbacks, which I will always explain to you and acknowledge. And let me be clear, things are going to continue to get worse before they get better.
Licha ya azma yetu njema, tutakabiliwa na vikwazo ambavyo siku zote nitaeleza na kukiri.
The death toll, experts tell us, is likely to top 500,000 by the end of next month, February, and cases will continue to mount.
Naomba niwe wazi, mambo yataendelea kuwa mabaya kabla ya kuwa mazuri. Idadi ya vifo, wataalamu wameniambia, huenda ikafikia 500,000 ifikapo mwisho wa mwezi Februari.
We didn't get into this mess overnight. It's going to take months for us to turn things around.
Biden wakati huo huo amechukua hatua za kiutendaji kadhaa tangu alipoapishwa Januari 20, akisema familia na biashara haziwezi kusubiri afueni. Miongoni mwa amri za kiutendaji alizotia saini ni zile ambazo zinaelezea msimamo wa uratibu wa majibu ya COVID-19, kufuta sheria ya Defense Production Act ili kuziba upungufu uliojitokeza na kurejesha masharti ya usafiri kuhusiana na virusi vya korona kwa Ulaya na Brazil.
Khadija Riami, VOA, Washington.
Tukitoka hapa Marekani kuhusiana na masuala ya COVID-19, tuelekee huko Tanzania kuangalia yapi basi yanasemwa. Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli ameitaka Wizara ya Afya nchini humo kuwa makini na chanjo ya ugonjwa wa COVID-19, akidai kuwa wapo baadhi ya watu waliopata chanjo hiyo nje ya nchi na matokeo yake wamepeleka maambukizi mapya nchini humo. Rais Magufuli akiwa Chato mkoani Geita ametaka uchunguzi wa kina kwa chanjo hizo kabla ya kukabiliwa na Wizara ya Afya kukubaliwa na Wizara ya Afya kwa madai kuwa chanjo ya kuzuia kansa ya kizazi iliyotolewa huko nyuma ilikuwa na lengo tofauti na hilo, hivyo ni lazima wataalamu katika wizara hiyo kujiridhisha vya kutosha kabla ya kukubali.
Ninajua wapo baadhi ya Watanzania hata wameondoka ndani ya nchi na kukimbilia maeneo mengine na kwenda kuchanjwa, na walikochanjwa huku wamekuja huku wametuletea korona ambayo ni ya ajabu ajabu. Simameni imara, chanjo hazifai. Na niombe Wizara ya Afya isiwe inakimbilia mambo ya machanjo chanjo bila yenyewe kujiridhisha. Ipo nchi fulani walichanjwa watoto wake wa kike wenye umri wa miaka 14, wanaambiwa ni kwa ajili ya kuzuia kansa ya kizazi. Imekuja kugundulika ile chanjo ilikuwa ni ya kuwazuia wasizae.
Kauli hiyo ya Rais Magufuli inakuja huku kukiwa na wasiwasi juu ya wimbi jipya la COVID-19 nchini humo. Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania TEC wametoa taarifa ya kuwataka waumini wao kuchukua tahadhari dhidi ya wimbi la pili la COVID-19 kwa kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya kama kuvaa barakoa na kuosha mikono mara kwa mara. Taarifa hiyo imefafanua kuwa kutokana na nchi nyingi kueleza kuwa zinapitia kwenye wimbi la pili la ugonjwa huo, Tanzania si kisiwa na hivyo hakuna budi kujihami kwa kuchukua tahadhari zote. Bila kusema endapo korona ipo nchini Tanzania, Rais Magufuli ameendelea kusisitiza kuwa serikali yake haitatangaza kuwafungia watu ndani, badala yake amewataka Watanzania kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Tuangalie habari nyingine. Taarifa kutoka Kenya zinasema mabaraza ya kaunti yana miezi mitatu kuamua juu ya pendekezo la mabadiliko ya katiba lililopelekwa na Rais Uhuru Kenyatta na Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga baada ya kufanikiwa kupata uthibitisho wa sahihi. Jana Tume Huru ya Uchaguzi IEBC ilithibitisha kwamba mabadiliko ya katiba yaliyotengenezwa nchini chini ya ushirikiano wa BBI yamepata sahihi milioni 1 zilizohitajika za wapiga kura waliojiandikisha, hatua inayotengeneza njia kupelekwa katika mabaraza ya kaunti. Katiba inataka kila baraza la kaunti kufanya maamuzi ndani ya miezi mitatu dhidi ya pendekezo hilo. Uungwaji mkono wa mabaraza 24 ya nchi hiyo inahitajika ili kupitishwa katika kiwango kingine cha bunge. Kama litashindwa kupita kwa wingi, kumradhi, kama litashindwa kupita kwa wingi mapendekezo hayo ambayo pamoja na mambo mengine yanataka kuongezwa kwa nguvu kupitiwa kuunda nafasi ya waziri mkuu na wasaidizi wawili, basi yatavunjika. Mamia ya wakazi wa Msumbiji katika wilaya ya Buzi wanasubiri katika eneo la Guara Guara kuondolewa baada ya nyumba zao kuharibiwa na kimbunga Eloise. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, baadhi ya wakazi wamesema wamekwama kwa siku 3 sasa. Taasisi ya Taifa inayoshughulika na majanga ya hatari imesema operesheni zinafanyika ili kuhakikisha usalama wa kila mmoja. Baadhi waliookolewa wamepelekwa katika nyumba binafsi, wakati wengine wamepelekwa katika vituo. Zoezi hilo la kuokoa watu lilianza Januari 20, siku 3 kabla ya wilaya hiyo kupigwa na kimbunga Eloise kilichovuma na upepo wa kasi ya kilomita 120 huku kukiwa na mvua kubwa. Familia nyingi zinazidi kuwasili katika eneo hilo na haijulikani itachukua muda gani kuwaondoa. Katika habari nyingine, Marekani imesema wanajeshi wote wa Eritrea lazima waondoke haraka Ethiopia katika eneo lenye mzozo wa Tigray. Wa Eritrea wamekuwa wakipigana upande wa Ethiopia wakati wakiwasaka viongozi wa toro wa Tigray, ingawa serikali ya Ethiopia imekataa kuwa hawapo katika eneo hilo. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema kuna taarifa zenye uhakika kuhusu wizi, ghasia za kingono, unyanyasaji katika makambi ya wakimbizi na unyanyasaji mwingine wa kibinadamu. Pia kuna ushahidi kwamba wanajeshi wa Eritrea Wanawarejesha wakimbizi wa Eritrea kwa lazima kutoka Tigray kwenda kwao. Marekani imetoa wito kuwepo na uchunguzi huru na ulio wazi kuhusu unyanyasaji huo. Bado haiko bayana ni wanajeshi wangapi wa Eritrea waliopo Tigray. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa katika taarifa yake hivi karibuni dhidi ya masuala ya kibinadamu ilisema imepokea habari ya kuongezeka njaa huko Tigray na kuonesha kuwa kuna tabu ya watu kufikia chakula kwa sababu wakulima wengi wameshindwa kupata mavuno kutokana na mapigano.
Maafisa wa idara ya forodha nchini Nigeria wamekamata shehena iliyobeba viungo vya wanyama ambao wako kwenye hatari ya kutoweka vilivyokuwa vikipelekwa nchini Vietnam. Viungo hivyo vya uzito wa tani 850,000 viligunduliwa kwenye shehena katika bandari mjini Lagos ambayo awali ilidhaniwa kuwa ilikuwa imebeba fanicha. Maafisa wa forodha wamesema kwamba viungo hivyo vina thamani ya dola za Kimarekani milioni 2.5. Kati ya viungo vilivyopatikana ni ngozi za pangolini, pembe za ndovu na wanyama wengine na mifupa ya simba. Mtu mmoja amekamatwa kuhusiana na sakata hiyo. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, Nigeria ni kitovu cha biashara haramu ya viungo vya wanyamapori vinavyopelekwa bara Asia. Mapema mwezi huu, mahakama moja ya China iliwahukumu watu 17 baada ya kupatikana na hatia ya ulanguzi haramu wa ngozi ya pangolini kutoka Nigeria vya thamani ya dola milioni 28. Baraza la kijeshi la Mali ambalo lilipindua serikali ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Boubacar Keita miezi 5 iliyopita limevunjwa rasmi kwa mujibu wa amri ya kiutendaji ya serikali. Amri hiyo ilitiwa saini na rais wa mpito Bado na waziri mkuu Moctar Ouane. Baraza hilo la kijeshi liitwalo CNSP lilikuwa linaendelea kutekeleza majukumu yake hata baada ya upokezanaji wa mamlaka kwa serikali ya mpito baada ya mapinduzi hayo yaliyofanyika tarehe 18 mwezi Agosti mwaka jana. Kuvunjwa kwa baraza hilo ni moja ya masharti yaliyokuwa yamewekwa na Jumuiya ya Biashara katika eneo la Afrika Magharibi, ECOWAS. Hata hivyo, licha ya baraza hilo kuvunjwa, maafisa waandamizi wa kijeshi bado wataendelea kushikilia nyadhifa mbalimbali kwenye serikali hiyo ya mpito. Hali ya utulivu katika miji mbalimbali nchini Uholanzi ilionekana kurejea jana usiku katika siku ya nne ya utekelezaji wa amri ya kutotoka nje usiku kama njia ya kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Siku zilizotangulia zilishuhudia makabiliano makali kati ya waandamanaji na maafisa wa usalama, wengi wa wakazi wakipinga katazo hilo linaloanza saa 3 usiku hadi saa 10 asubuhi. Takriban watu 180 walikamatwa Jumatatu kufuatia ghasia zilizoenea kwenye miji mbalimbali nchini humo. Watu 1700 walishutumiwa kukiuka kanuni zilizowekwa za kukabiliana na kuenea kwa maambukizi ya ugonjwa huo. Waziri wa sheria Ferd Grapperhaus amesema kwamba washukiwa wa ghasia watafikishwa mahakamani na huenda wakahukumiwa vifungo iwapo watapatikana na hatia. Na mlipuko wa volkeno umetokea leo Jumatano nchini Indonesia, ambapo majivu yaliyochanganyika na gesi yalitiririka kwa umbali wa takriban mita 1500 kwenye mlima Merapi. Mlipuko huo wa volkeno unatajwa kama ule mkubwa zaidi kwenye mlima huo tangu serikali kutoa tahadhari ya ongezeko la uwezekano wa kulipuka mwezi Novemba mwaka jana. Na hayo ni kwa mujibu wa afisa mkuu wa kituo cha kutathmini majanga cha Yogyakarta. Wakati huo zaidi ya watu 2000 walihamishwa kutoka wilaya mbili kwenye kisiwa cha Java, lakini wengi wao walikuwa wamerejea majumbani mwao kufikia jana. Mlipuko wa mwisho wa volkeno kwenye mlima Merapi ulisababisha vifo vya watu 347 mnamo mwaka wa 2010.
Barabara kabisa, tunaingia katika mapumziko. Tutarejea baada ya muda mfupi. Bado tuna mengi ama kwa hakika ya kukuarifu. Kumbuka tu leo ni siku ya Jumatano, na katika siku yetu ya Jumatano huwa tunakuwa na habari za teknolojia. Tutakaporejea katika sehemu yetu ya pili, basi kabla ya kukamilisha matangazo yetu, tutakuwa na ya kukueleza kuhusiana na masuala ya teknolojia. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarudi baada ya muda mfupi.
We're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa, around the world and in our lives. Topics that inform, empower,
and change the rules.
It's time for Our Voices
with me, Haiti Adams Fitzpatrick.
And Hadiza Kiari.
And Ayan Bior.
And Orion Itangi Shaka.
It's time for Our Voices.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa,
Hands off Mueller,
za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Naam, hata Duniani Leo pia tumejikita kabisa kuletea habari moto moto za kisiasa, kijamii na matukio mbalimbali. Endelea kutuangalia. Tunaanza na taarifa inayosema kwamba shirika la fedha duniani IMF limesema uchumi wa dunia unatarajiwa kuimarika tena mwaka huu baada ya kudorora mwaka jana. Afisa mwandamizi wa IMF akizungumza na waandishi wa habari mjini Washington juu ya ripoti mpya ya shirika hilo la IMF na Benki Kuu ya Dunia juu ya makadirio ya uchumi wa dunia, anasema kuna ishara kwamba uchumi wa dunia utakuwa kwa asilimia 5.5. Sunday Shomari anasoma taarifa kamili.
Akizungumza mjini Washington siku ya Jumanne baada ya kuchapisha makadirio ya ukuaji wa uchumi duniani kwa mwaka huu na mwakani, mchumi mkuu wa IMF Gita Gopinath anasema kwamba hasara inayokadiriwa kuweza kutokea kati ya mwaka 2020 hadi 25 inabaki kuwa ni dola trilioni 22, ikiwa karibu sawa na ukubwa wa uchumi wa Marekani.
Highly uncertain times.
Tunaishi katika nyakati zisizo na uhakika. Tunatabiri kwamba uchumi wa dunia utakuwa vizuri mwaka huu kuliko na jinsi ulivyoporomoka vibaya mwaka jana, lakini hakuna uhakika, kwani mambo mengi yanategemea matokeo ya mbio hii kati ya virusi vinavyobadilika na chanjo, na ni kwa namna gani sera za uungaji mkono zitafanikiwa. Na kile tunachokishuhudia ni matarajio yanayotofautiana katika nchi zote.
Matumaini kwamba chanjo mpya zitaweza kudhibiti janga hilo na kuruhusu shughuli za kiuchumi kuanza tena, pamoja na misaada ya kifedha kutolewa katika mataifa tajiri, imeongeza utabiri wa ukuaji wa IMF mwaka huu kufikia hadi asilimia 5.5 kulingana na ripoti yake mpya ya makadirio ya uchumi duniani WEO. Walakini taasisi hiyo ya ukopeshaji yenye makao yake mjini Washington ilionya kwamba makadirio hayo yanakabiliwa na changamoto za kipekee. Kwa hivyo serikali za dunia zitahitaji kuendelea kuchukua hatua kuzuia uharibifu wa kudumu baada ya COVID-19 kusababisha mzozo mbaya zaidi wa uchumi wakati wa amani tangu enzi za kudumaa kwa uchumi duniani.
I mean, what is the case is that the vaccine rollout is
Ikiwa chanjo na matibabu yatabaki kwa madhubuti dhidi ya virusi, tunaweza kunusurika kutokana na mzozo huu tukiwa na makovu kidogo kuliko ilivyohofiwa na kuzuia tofauti zinazojitokeza katika matarajio ambayo sasa tunaona kote duniani na ndani ya nchi. Hata hivyo, hilo si jambo lenye uhakika mpaka tuchukue sera zenye uthabiti zaidi.
Ripoti ya IMF inaeleza kwamba kuongezeka kwa maambukizo katika nchi zingine na virusi vipya vya COVID-19 vinavyosababisha kufungwa upya kwa biashara na shughuli za kiuchumi pamoja na shida za uchukuzi na usambazaji wa chanjo zinasababisha pigo kubwa kwenye habari nzuri zinazopatikana. Gopinath anasema inaonekana kwamba huenda uchumi wa China pekee ndio ulionusurika wakati huu wa janga la COVID-19 kwa kuripoti kuongezeka ukuaji wake kwa karibu asilimia 2 mwaka jana.
China has been very successful in containing.
China imefanikiwa kabisa kudhibiti janga hili na imechukua jukumu kubwa katika kurejesha shughuli za uchumi kwa haraka sana. Kumekuwa na mpango mzuri wa sera uliosaidia sera zote za kifedha na bajeti, na usafirishaji wa bidhaa nje ya China pia umepanda katika mazingira haya. Kwa hiyo mambo haya yote yameiwezesha China kufanya vizuri hivyo.
Mwanauchumi mkuu huyo wa IMF anasema kufikia mwaka 2022 bado kutakuwa na nchi 110 ambazo hazijapata ahueni kufikia viwango vyao vya kabla ya janga mwaka huu, na karibu watu milioni 90 watashuka katika viwango vya umasikini mkubwa. Sunday Shomari, VOA, Washington.
Serikali ya Uganda hivi leo imezindua majaribio ya chanjo yake ya COVID-19 iliyotengenezwa na wanasayansi wa Uganda kutoka Chuo Kikuu cha Makerere na hospitali ya Mulago mjini Kampala. Uzinduzi huo ulihudhuriwa na Rais wa Uganda Yoweri Museveni pamoja na maafisa wa Shirika la Afya Duniani WHO. Tangu mwezi Machi mwaka jana, Uganda imerekodi kesi ya kwanza ya virusi vya korona. Serikali imekuwa katika mapambano makali ya kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo ambavyo vinasababisha vifo, na wakati huo huo kufanya majaribio ya kimaabara kuhusu uwezekano wa kupata chanjo ambayo imekuwa ni operesheni inayofanywa dunia nzima mpaka hivi karibuni Uingereza imefanikiwa. Septemba mwaka jana, Wizara ya Afya ilianza majaribio ya kiafya ya COVID-19 kwa kutumia kile kinachojulikana kama convalescent plasma katika kuwatibu wagonjwa wenye COVID-19. Hivyo hivyo, taasisi ya utafiti wa virusi nchini Uganda UVRI kwa kushirikiana na chuo cha Imperial cha London walianza majaribio ya kwanza ya chanjo ya COVID-19 nchini Uganda. Tukitoka Uganda tuangalie taarifa zinasema kwamba ndoa nchini Zimbabwe ni za kimila badala ya kufungwa kwenye mfumo rasmi wa kisheria. Kama ikitokea kuna talaka au kifo, mwanamke anaachwa mikono mitupu. Lakini uamuzi wa mahakama nchini humo mwaka jana uliwapa wanawake haki ya kumiliki mali kama ndoa imesajiliwa. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Columbus Mavunga kutoka Chitungwiza huko Zimbabwe.
Pale ndoa ya Juliet Gwenere mwenye umri wa miaka 39 iliyofungwa kimila miaka 12 iliyopita na kuvunjika mwaka 2016, aliachwa na watoto watano wa kuwahudumia na bila ya mali au msaada kutoka kwa mtalaka wake. Alilazimika kuhamia kwa mama yake katika mji wa Chitungwiza, kusini mashariki mwa mji mkuu wa Zimbabwe, Harare. Gwenere anataka watoto wake watatu kutofanya kosa kama alilofanya yeye wakati alipoolewa.
Men will not give you anything. They'll just say you just walk out like the way that you came.
Wanaume hawatakupa chochote, watasema ondoka kama ulivyokuja.
You came with nothing, so you're just going to go back with nothing. So at least if you stand on your two feet, if you've gone to school, if you're empowered, if you've gone to school, if you've got a job and everything, and I don't think any man can actually say 2 feet, if you've gone to school, if you're empowered, if you've gone to school, if you've got a job and everything, and I don't think any man can actually say you can go with nothing.
Hukuja na chochote, kwa hiyo nenda bila chochote. Walau kama utaweza kusimama wima na kujitetea, kama uliwahi kwenda shule, kama umewezeshwa, kama ukipata ajira, sidhani kuna mwanaume yeyote anaweza kukuambia nenda zako bila ya chochote.
Ndoa nyingi nchini Zimbabwe ni za kimila, hazijasajiliwa, ambapo huwa zinatoa ulinzi wa kisheria au haki ya wanawake kurithi kama ndoa hizo zimevunjika. Mahakama ya juu nchini Zimbabwe ilitoa maamuzi mwishoni mwa mwaka jana kuwapa wanawake haki ya kumiliki mali kama ndoa zao zilizosajiliwa zimevunjika rasmi. Kundi la kutetea haki za kisheria la mawakili wanawake kusini mwa Afrika nchini Zimbabwe linasema wamebaini kuwa wanawake wengi zaidi wamepata uelevu juu ya haki zao tangu mabadiliko ya kisheria.
Most of our clients who visited our offices.
Wateja wetu wengi ambao walitembelea ofisi zetu wameelezea imani yao kwa mfumo wa kisheria, hasa kuhusiana na haki ya kumiliki mali ambayo ni haki ya kikatiba. Pia wameelezea kwamba wana haki ya usawa na wenzao wa kiume.
Lakini watetezi wa haki wanasema wanawake hasa katika maeneo ya ndani ya nchi wanahitaji kuelimishwa juu ya umuhimu wa kusajili ndoa zao.
We have a lot of work cut out for us or civil society.
Tuna kazi nyingi ya kufanya kwa ajili yetu sisi au jamii yetu. Watetezi wa usawa wa jinsia wanahitaji kuendelea na utetezi wao. Tunahitaji kujihusisha na wabunge, tunahitaji kujihusisha na majaji katika misingi ya kuhamasisha haki za wanawake, harakati za kisheria, hata kutafsiri baadhi ya mifumo ambayo imetolewa kuhamasisha haki za wanawake.
Wakati gurudumu la kisheria nchini Zimbabwe likiwa linageuka polepole kwa wanawake kama Gwenere, kuna walau matumaini zaidi kwa siku za usoni kwa usawa na ulinzi wa kisheria kwa watoto wa kike. Khadija Riami, VOA, Washington.
Kabla hatujakamilisha matangazo yetu, tuangalie habari za teknolojia. Raia wawili wa Kenya wamebuni mkono bandia unaotumia teknolojia ya kuboresha utendaji kazi wa roboti ili kuwezesha kutekeleza majukumu mbalimbali. Ni mkono unaoimarishwa na akili za binadamu, unaoamrishwa na akili za binadamu ambao unakusudiwa kusaidia pakubwa watu wanaoishi na ulemavu katika shughuli zao za kila siku. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, nampisha mwenzangu BMJ Muridhi atusimulie zaidi.
Anayetazama atadhani ni sehemu ya filamu za maajabu ya sayansi, lakini mkono huu bandia unaometameta Unaweza kubadilisha maisha ya watu wanaoishi na ulemavu nchini Kenya. Ulibuniwa na wahandisi David Gadu na Moses Kinyua na upata amri zake kwa mawasiliano na akili ya binadamu. Ujumbe kutoka kwa akili hubadilishwa na kuwa signal ya umeme inayopitia kwa kifaa hiki kinachovaliwa kichwani. Umeme huu unasukumwa na kwenda hadi kwenye kijisanduku cha roboti hii ambayo inauwezesha mkono huu bandia kutekeleza majukumu yake. Ni mkono uliotengenezwa kutokana na vipande vya mbao zilizotumiwa awali pamoja na vifaa vingine. David Gadu, mmoja wa walioubuni mkono huu, anaeleza.
This is an upper limb biorobotic hand prosthetic that uses brain signals
Huu ni mkono bandia ambao unawasiliana na akili ili kutekeleza majukumu unayotaka.
to compute its hand, to move the hand according to your desires.
Mkono huu wa kiroboti hutumia ujumbe unaotoka kwa akili ya binadamu na kubadilisha ujumbe huo na kuwa kama mawasiliano ya njia ya umeme ambayo yanasukumwa hadi kwenye mkono na kuupatia ujumbe kuhusu ni nini unachohitaji kukifanya.
This biorobotic hand uses its brain signals and converts these brain signals, amplifies them,
Kinyua na mhandisi mwenzake Gadu wanasema walibuni mkono huu baada ya kushuhudia wakati wa utoto wao changamoto ambazo watu wengi wanaoishi na ulemavu hukabiliwa nazo katika sehemu mbalimbali za miji na vijijini nchini Kenya.
further pushed forward into the circuit of the robot.
Wawili hao walilazimika kusitisha masomo yao ya chuo kikuu baada ya kumaliza masomo ya kidato cha nne kwa sababu wazazi wao hawakuwa na uwezo wa kugharamia masomo ya chuoni. Hilo hata hivyo halikuwavunja moyo, kwani walianza kujifunza wenyewe jinsi ya kutengeneza mkono kama huu. Mkono huu ni mwepesi, hali ambayo inaufanya rahisi kwa watu wenye ulemavu kuutumia. David Gichimu, afisa anayesimamia kitengo cha urekebishaji cha Chama cha Kitaifa cha Walemavu nchini Kenya, APDK, anadai kwamba mkono huu unaweza kuleta mageuzi makubwa katika sekta hiyo na pia kuwasaidia watu waliopoteza uwezo wa kutumia viungo vyao.
First of all, let me mention the prosthetic, especially in terms of upper limb prosthesis, is one aspect that we have been missing or we have been really, really slow in terms of rehabilitation.
Kwanza kabisa niseme hii ni aina ya teknolojia ya mikono bandia ambayo haijakuwapo au ambayo imekuwa ikikua kwa kasi ndogo.
But such innovation of prosthetic arms and such level of technology will go in a big way, not just improving our economy in terms of production, but
Kiwango hiki cha ubunifu na teknolojia hii zitakuwa muhimu katika kuimarisha uchumi wetu, si tu kupitia uzalishaji, bali pia kukubalika katika jamii.
Lakini licha ya hatua walioipiga, Kinyua na Gadu hawajaweza kuanza uzalishaji wa jumla wa mikono hii kwa kukosa ufadhili. Hata hivyo, kama mikono hii ingezalishwa kwa wingi nchini Kenya, hapana shaka kwamba ingewafaidi watu wengi zaidi walio na ulemavu pamoja na kuchangia ukuaji wa uchumi. Hapa kwenye meza ya sayansi na teknolojia hatukufanikiwa kupata jibu la swali hili. Je, ni rahisi kwa raia wa kawaida kumudu gharama ya mkono mmoja kama huu? Na je, unagharimu kiasi gani cha pesa? BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Ama kwa hakika hata mimi nakubaliana kwamba ni teknolojia ambayo inaweza ikatumika kwa manufaa mazuri na bora zaidi. Hongera sana kwa wataalamu hao. Basi tunakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki siku ya leo kukuletea matangazo haya, mimi hapa naitwa Mary Mgawe, lakini nikukumbushe tena mtandao wetu www.voaswahili.com, ambako kule tuna taarifa nyingi za redio na televisheni, ambapo unaweza ukatizama na kujipatia habari zaidi. Habari kubwa ambayo tunaifuatilia zaidi ulimwenguni ni kuhusu COVID-19, wimbi la pili la COVID-19 na jinsi chanjo inavyoendelea. Kesho nayo ni siku, tuonane tena hapa hapa.
Hii ni Kwa Undani. Tunazungumza na mwandishi wetu Kenneth Bwire
Kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA, Washington DC.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America.
Where free press matters.